Idadi ya jumla kuwa wagonjwa 6, lakini idadi haijakoma. Rais Daktari John Pombe Magufuli wakati akihutubia taifa ametangaza ongezeko la wagonjwa wengine 6 ambao wanaifanya Tanzania kuandikisha visa 12 vya wagonjwa wa virusi hatari vya korona.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa korona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri.
Rais Magufuli ameongeza kuwa safari zote za kwenda na kutoka nchi zilizoathirika na virusi zimesitishwa, na amedokeza kuwa Tanzania imejipanga kushinda vita dhidi ya korona.
Ni wazi kuwa ugonjwa huu umeleta taharuki hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, napenda nitumie fursa hii kuwatoa hofu wa Tanzania wenzangu dhidi ya ugonjwa huu. Hofu zingine tunazitengeneza sisi wenyewe bila sababu. Na wasii wa Tanzania tuepuke hofu zisizo na msingi. Binafsi naamini kwa jinsi tulivyojipanga na endapo kila Mtanzania atazingatia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu, nchi yetu itaweza kushinda ugonjwa huu kama ambavyo tumewahi kushinda maadui wengine ambao walijaribu kutaka kuidhuru nchi yetu.
Hapa sokoni Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo wachuuzi wa vifaa vya elektroniki huchukua bidhaa zao China, athari ya mlipuko wa virusi vya korona inashuhudiwa. Neema anasema wateja ni adimu na akiba aliyonayo itakapoisha huenda ikamlazimu kufunga duka lake.
Kwa hiyo changamoto inakuja kwamba bidhaa zimekuwa ni ghali, kwa hiyo na wateja pia sasa hivi wamekuwa ni adimu yani. Kwa hiyo tunasubiria maybe kukiwa na unafuu, viwanda vikifunguliwa, labda tunaweza tukapata hiyo nafuu na sisi ya uuzaji sokoni.
Idadi ya wagonjwa 12 imethibitishwa ndani ya wiki moja pekee tangu kisa cha kwanza kuripotiwa siku ya Jumatatu. Na kwa wakati wote Tanzania imetangaza hatua za kujikinga ikiwa ni pamoja na uamuzi wa kufunga shule na vyuo vyote vya elimu. Pia ratiba za michezo yote imefutwa na wananchi wanahimizwa kunawa mikono na kuepuka mikusanyiko. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.